Kila jambo lolote linakuanga na mwanzo wake na lina mwisho. Na heri ikuwe na mwanzo mbaya, lakini mwisho ikuwe mwisho mzuri.
Mpenzi mtazamaji wa Bob TV, mbele yenu ni yule barabara Mr. Dan the presenter, na nyuma ya kamera tunamwona mzee mkubwa Amon director. Leo tumetembelea sehemu ambayo inaitwa Birunda, tukiona kuna watu ambao wameng'aa hapa, ndo tunataka kujua kuna mmojawapo ambaye anaonekana ndo mtu mkubwa, tutamjua, tutamfahamu. Endelea kufuatilia, tunataka kufahamu habari za saizi.
Ni salama sana.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Amen. Sehemu ambapo tumewakuta tumeona ni sehemu ambayo inaonekana ni mambo ya kimungu, ndio maana nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watazamaji watakufahamu kwa jina la nani?
Angeline Masika ambaye ni kiongozi wa Adonai Choir Cornerstone wa Muini.
Oh, hiyo Adonai Choir iko wapi? Ndo hili kundi tunaona nyuma yako.
Ni hili kundi mnaloliona ni jeshi kubwa ambalo limejiandaa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Amina, tuseme amina. Wapenzi watazamaji, endelea kutufuatilia hapa. Na Adonai Choir imeanza, mna muda gani mkiwa mmeanza hii huduma ya Mungu?
Tunashukuru Mungu tangu tuanze hii huduma tuko na kama kitu miezi 8 hivi na tumeona Mungu akiwa upande wetu.
Oh, sasa Adonai Choir mmefikia wapi maendeleo yenu? Mmefikia wapi kuhusu uimbaji? Je, watu tukiwahitaji tutawapataje? YouTube tayari mpo kule, mmesha rekodi nyimbo au mmeshatoa mikanda?
Okay, mkitaka kutupata mnaweza tupata kwa hii namba, mnatutafuta kupitia namba 07 1208 1030. Mkitupata kwa hiyo namba tunapatikana. Na vile umeuliza kuhusu YouTube na mitandaoni, tupo na tunajiandaa kwa vitokezi saiti.
Oh, hapo ni sawa. Mpenzi mtazamaji, tunakukumbusha namba hiyo hapo chini inapita hapo. Inapita hapo, endelea kunukul hapo, namba ziko hapo, mtawapata hivyo. Na nimeuliza swali lingine, mmefikia album ngapi?
Sahizi sasa tuko albamu ya kwanza na ya pili.
Albamu ya pili tayari, watu tupo tayari kuifata kwenye platform zote za kidaktari hapo.
Yes, mnatupata kwa platform zote.
Oh, sasa utawaambia nini wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandaoni na ambao wapo mbali nje ya nchi ya Kenya na ambao wanapatikana barani Afrika na nje ya bara Afrika, unawaambia nini na unawaambia nini? Mnategemea kufika wapi kama kwaya kikundi cha Adonai? Mnategemea kufika wapi? Je, mtaishia Kitale au mtaishia Kenya au mtatoka nje ya Kenya, ili na watu ambao wapo nje ya Afrika au nchini Kenya wajue kama wana ruhusa ya kuwatafuta ili mwende kuhubiri na kutangaza hilo neno?
Okay, mimi binafsi kama kiongozi wa Adonai Choir, jinsi mnavyowaona ni watu wa nguvu, tunatarajia kufika mbali na tunajua Mungu ni mwaminifu, anaenda kutufikisha mbali kwa sababu penye ametutoa ndio palikuwa pagumu, mahali tumefika tumeona Mungu. So tunatumaini ya kwamba tunaenda kufika mbali na mbali na mbali. Na watu ambao wako katika nchi za nje, labda wenye wako US, wako TZ, mnaweza tupata kupitia mitandaoni kama YouTube, kama FB, mnaweza tupata hata Instagram, mnaweza tupata hata kwa nini WhatsApp group pia tuko nayo.
Katika pitapita zetu tumewaona hapa Crusade. Tulitaka kujua sasa mnategemea kufanya nini hapa au hii crusade inahusu nini?
Okay, hapa tumekuja, tulikuwa na mwaliko ya mkutano wa hadhara ambao tumealikwa na mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Kirui. Ametualika hapa tuweze kupresent nyimbo zetu mbele ya watazamaji ambao watakuwa hapa na waumini wa Mungu. So tumejihami sana vile mnavyowaona wamejihami, wamekuja kupresent nyimbo zetu kwa nguvu zote ambazo Mungu ametupea. Na nina hakika ya kwamba Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuleta hapa bure. Ana jambo na kusudi ambaye anataka kulitenda mahali hapa kupitia hawa watumishi wa Mungu waimbaji.
Asanteni sana. Na kitu kingine, utawadvise aje watu au utawashauri nini au utatoa ushauri gani kwa watu ambao wao na wao wanataka kuanzisha kikundi kama hicho ulicho nacho mbele yetu na mbele ya watazamaji, hapo wafike hapo mmefikia, na vipi na mmepita changamoto gani, mmepitia changamoto gani kufikia hapo mlipo, ili na wengine wajue wakianza kuna changamoto fulani watakutana nazo, wasikate tamaa, watafika hapo mlipo sasa hivi.
Kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu hii mtu yeyote ambaye atakayeanza kwaya ajue ya kwamba kuna pia na majaribu na kuna pia kushushwa moyo na kuna pia kufunjika moyo. Lakini sisi kile kitu kilitusaidia, tulijitia moyo na tulikuwa tumefanya uamuzi ya kwamba tutasimama kwa kumtumikia Mungu kupitia nyimbo. Na sasa hatungeona lolote ambalo lingetupika chini ama ambalo lingetufinyilia ya kwamba tusifike mbali. So tunamshukuru Mungu kwa huu umbali ambao ametuleta. Na nataka tu kupatia ushauri ambao pia wako tayari kuanza huduma kama huu, ya kwamba mchitie nguvu kwa kila jambo, kila jambo lolote linakuanga na mwanzo wake na lina mwisho. Na heri ikuwe na mwanzo mbaya lakini mwisho ikuwe mwisho mzuri. So najua ya kwamba mnaweza jitia nguvu kupitia tu maombi, mnaweza kuwa waombaji mkitaka kufanikiwa kuepukana na hizi changamoto ni kuomba. Most of the time hao wapendwa mnawaona ni watu ambao wanaomba sana Mungu kupitia kwa yetu ya kwamba ikaweze kufaulu. Alafu ni watu ambao wamejitolea pia kwa mikutano kufanya practice, hawawezi kosa. Ndiposa mmewaona vile walivyo. So ninasema kama mnataka, kama kuna wale wanaanzisha kwaya ndogo kama hii, na watia moyo, msifunjike moyo. Mchitie moyo mkijua ya kwamba mwanzo mdogo utakuwa mwanzo mkubwa.
Asanteni sana wapenzi watazamaji wa Bob TV, endelea kutufuatilia hapo kupitia YouTube channel yetu na platform zote tulizonazo hapo kwenye mitandao ya kidaktari. Mbele yenu nawakumbusha mpo na Dan the Presenter, na nyuma ya kamera tunampata Director Amon. Tunaendelea sasa. Nilikuwa nataka kuuliza tena, vipi hizo albamu zenu mbili mumesema, albamu ya kwanza tunataka kujua ili watu tukienda kutafuta Adonai Choir tutaanza kuandika wimbo gani ambao ndo kifungua album.
Okay, wimbo wetu wa kwanza unaitwa Makomando, kwa sababu tulijiona ya kwamba sisi ni makomando wa Yesu, na tukaona ni heri tuanze na hiyo wimbo ya kwamba sisi ni wachaziri na sisi tunapikana vita na sisi ni wale watu ambao ni jeshi kuu, ndiposa tukasema Makomando.
Asanteni sana wapenzi watazamaji wa Bob TV. Mbele yenu tunawakumbusha yupo presenter Dan, ambapo tupo na kikundi cha Adonai Choir kinachopatikana nchini Kenya, Kitale. Leo tupo kwenye sehemu inaitwa Birunda, ambapo wamekusanyika wakiwa wamekuja kwenye crusade, ambapo wamealikwa na kanisa la Christ Life Changing Ministry. Wanapatikana hapa Kitale. So tunaendelea kuwaletea vitu vizuri vizuri. Mbele yenu tulikuwa na kwaya ya Adonai pamoja na kiongozi wao kama alivyojitambulisha, na nyuma ya kamera tunakumbusha tupo na director Amon the cameraman. So tupatikane tena na endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kwenye platform zote za Bob TV. Ukiandika Bob TV utaona mambo mazuri tunaendelea kuwaletea. Leo tulikuwa na kikundi hiki na kesho tutawaletea wengine. Asanteni sana. Tunawakumbusha mkiwahitaji hao waimbaji, namba zipo hapo chini, mtawapata. Asanteni sana.